Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Kutokana na adha wanaoipata wakazi wa kata za Mwambao wilayani Ludewa mkoani Njombe kwa kusafirisha wagonjwa kwa kutumia mitumbwi pamoja na boti za kawaida na kupelekea baadhi yao kupoteza maisha kwa kukosa huduma ya afya ya haraka, mbunge wa jimbo la Ludewa Joseph Kamonga anafikisha bungeni kilio cha wakazi hao kwa kuiomba serikali kuwaletea boti yenye kasi ili kuweza kuokoa maisha ya wananchi hao. Kamonga amewasilisha ombi hilo katika swali la nyongeza kwa waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI.
Kwa kuwa tarafa ya Mwambao haina usafiri wa magari na meli kwa muda mrefu haipo, je, ni kwa nini serikali isitafute boti moja ya mwendokasi ambayo itasaidia wagonjwa kuanzia Lumbila, Kilondo, Makonde, Lifuma, Nkali pale mpaka Manda?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, kuhusiana na ambulance boat, Mheshimiwa Spika, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tunafanya tathmini maeneo yote ambayo ni magumu kufikika ya visiwa na ambayo yanapitiwa na mikondo ya maji, tuangalie uwezekano wa kupata ambulance hizi za boat kwa kadri ya upatikanaji wa fedha, na tutatoa kipaumbele kwenye wilaya ya Ludewa.
Katika swali la msingi, mbunge huyo aliuliza ni lini serikali itamalizia ujenzi wa vituo vya afya ambavyo vimeanzishwa kwa nguvu za wananchi katika kata ya Mundindi, Lupingu, Lupanga, Ludende, Madilu, Ludewa, Lugarawa pamoja na Mawengi.
Mheshimiwa Joseph Zacharius Kamonga, mbunge wa Ludewa, sasa aulize swali lake.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Naomba sasa swali langu namba 306 lipewe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Spika, serikali katika mwaka wa fedha 2021/22 imekwisha peleka shilingi milioni 500 kwenye halmashauri ya wilaya ya Ludewa kwa ajili ya ukamilishaji wa kituo cha afya Mundindi kilichopo katika kata ya Mundindi. Ujenzi wa jengo la wagonjwa wa nje OPD na maabara umekwisha kamilika na majengo mengine yapo kwenye hatua mbalimbali. Mheshimiwa Spika, serikali imeainisha maeneo ya kimkakati ya kujenga vituo vya afya katika wilaya ya Ludewa kwa awamu kadri ya bajeti ya serikali.
Mheshimiwa Joseph Kamonga, swali la nyongeza.
Kwa kuwa wananchi wa Ludewa wamevuja jasho sana kuanza ujenzi kwenye kata 12, je, ni lini Mheshimiwa Waziri yuko tayari kuambatana mimi ili kwenda kushuhudia jinsi wananchi walivyojitoa kujenga vituo vya afya na havijamaliziwa na serikali?
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Kamonga amekuwa akifuatilia sana sana miradi ya maendeleo kwa ajili ya wananchi wa jimbo la Ludewa ikiwemo vituo vya afya na magari ya wagonjwa. Na kwa kweli katika kata hizi 12 ambazo wananchi wamechangia nguvu zao kujenga vituo vya afya, nimhakikishie kwamba serikali inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kuunga mkono juhudi za wananchi kukamilisha vituo hivi. Lakini nitoe maelekezo kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Ludewa kwa mwaka ujao wa fedha, baada ya mwaka huu ambao tumeshaupangia bajeti, atenge fedha kujenga maabara na kichomea taka kwenye vituo ambavyo wananchi wameshaweka nguvu zao ili huduma za OPD zianze, na serikali inatafuta fedha kwa ajili ya kukamilisha vituo hivyo.
Ikumbukwe kuwa siku chache zilizopita mbunge huyo alipita kujionea miradi iliyotekelezwa kwa nguvu za wananchi pamoja na serikali inayotekelezwa jimboni kwake, ikiwemo miradi hiyo ya vituo vya afya.